Sasa sikizeni. Haya, ketini, ketini. Nyinyi sikizeni. Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo two term iko na maana mbili, iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni. Mjipange na two term ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa. Huyu ndugu yangu Alfred amenieleza ya kwamba wakati tulikuwa tunangojea misa ya kwanza ikamilike, ameniambia ya kwamba kanisa hii mahali imejengwa kwa miaka hiyo yote, karibu miaka 60, hakuna hati miliki ya kanisa hii, na akaniuliza kama ningeweza kuhakikisha kwamba kanisa hii iwe na hati ya kumiliki ardhi yenu. Ndani ya siku 90 nitakuletea title deed ya kanisa. Na PS wa mambo ya ardhi yuko hapa, umesikia amri yangu. 90 days, I want to come and present the title to Bishop Alfred and the congregation here. Ndio wakati mnaendesha maneno ya Mungu hapa, mjue ya kwamba serikali ya Kenya inatembea pamoja na nyinyi. Nitaongea na gavana wetu wa jiji la Nairobi na tutaleta title deed yenu ndio muweze kushiriki mambo ya maendeleo katika kanisa hii mkiwa na hati yenu ya kumiliki ardhi hii as is required of all other institutions in the Republic of Kenya. Mimi naelewa ya kwamba kama tutabadilisha Kenya, lazima itaanza na capital city ya Kenya. Hakuna vile Kenya tunaweza kuibadilisha bila ya kubadilisha Nairobi. Na ndio sababu hiyo nafurahi sana kwamba katika jiji letu la Nairobi viongozi wengi, asilimia karibu 80 ya viongozi wamekubaliana tushirikiane ndio tufanye mambo ya Nairobi na uongozi wake uwe rahisi. And I want to thank my friends, the MCAs. I want to thank the county government and all the other leaders, national leaders, that have agreed that we work together for the sake of the citizens of the city of Nairobi. Nataka niwatangazie, nimewatafutia pesa shilingi bilioni 3 ya kuexpand soko ya Gikomba. We are going to build a modern market, one that you have not seen right here. Ndio wale wafanyabiashara wengi wako humu bado wanafanya biashara barabarani, tuwatafutie mahali pazuri pia na wao wafanye biashara sawa sawa. So na hiyo kazi saa hii inaendelea kuchorewa, na mimi nitakuja hapa pengine mwezi wa tatu, mwezi wa nne, nikuje nianzishe, and I want to complete it within 9 months, ikuwe kamili, ndio tuweze kuendelea mbele. Madhabahu ni mahali pa heshima, kanisani ni mahali pa heshima. Mimi nataka tuulizane sisi wote tukiwa Wakenya, sisi wote tukiwa Wakenya, siasa tunaweza kufanya, uongozi tunaweza kutafuta, lakini mahali pa Mungu pale kwa madhabahu kanisani ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. And all of us, irrespective of who we are, Irrespective of what we believe in, we must respect the place of God in our churches. And all arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. Mumesikia tumeambiwa na mhubiri ya kwamba we are moving from passage to possession, from tenants to owners. That is what you told us. And that is what we want to do in this city. As the members of the County Assembly have said, we have a big program to change the residents of the city of Nairobi, move them from living in slums to living in estates, move them from being tenants to being homeowners. As I stand here in Kamukunji today, right here in Kamukunji, in Starehe, in Makadara, in Kibra, and in almost every constituency in the city of Nairobi, we are undertaking the largest transformation that the city of Nairobi has seen. We are building 123,000 new houses for the residents of Nairobi. Not for them to be tenants, but for them to be home owners. And the government of Kenya is spending an unprecedented 200 billion shillings to be able to undertake that program. Na vile vile, mbali na ujenzi ambao unaendelea, tumekubaliana ya kwamba hakuna mwananchi ataondolewa na kifua ama na fujo ama na vita. Kila mwananchi atapangiwa mahali ya kuenda, tumjengee nyumba, arudi, nyumba iwe yake, aanze kulipa mortgage. And that is what we're going to do in this great city. I want to ask the residents of the city of Nairobi to partner with the national government and the county government as we clean up this city and as we make sure that waste management does not continue to impede the development of our city. And it is going to take a whole of society endeavor. It's going to be the national government, the county government, the residents of the city. All of us must play our part in making sure that Nairobi City, the capital city of Kenya, leads the way in the transformation of Kenya from a third world country to a first world country. Tunaelewana jameni? So, mimi nataka niwapatie ilani. I want to serve notice to all of us that going forward, waste management is going to be a whole of society program. And we want the residents of this city to work with us so that we can clean up the city of Nairobi. As I talk to you, I did promise the residents of this city that we are going to clean up the rivers in this city. As I talk to you today, we are already almost 40% in cleaning up Nairobi River. I am focused. Mimi niliwaeleza ya kwamba kufikia tarehe 15 Januari mwaka ujao, tutakuwa tumekamilisha kusafisha Nairobi River kutoka kule Kiambu mpaka mwisho. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya sewage, tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya taka, na tutakuwa tumepanua ile river, tuhakikishe ya kwamba Nairobi inakuwa mahali pasafi. So, apart from cleaning up the Nairobi River, there is the Ngong River. Hiyo pia tutaanzisha kufikia August this year. We will start the program on the Ngong River so that we can clean this city in a comprehensive manner.
Tunaelewana watu wa Nairobi? Yes, it is our responsibility. Nairobi is the capital city of matters environment in the world. And therefore, we must lead from the front in making sure that Nairobi is an environmentally sensitive and an environmentally aligned city. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na nyinyi taratibu hiyo tukifuatilia.